Ba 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 so. I'm talking to my spirit right now. Reba ba soko ba santa rabo sika. Reke ba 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 ba. My life is going to be transformed right now. Maisha yangu yanaenda kuwa mapya kwa neno lako Bwana. Hatua zangu zinaenda kuimarishwa kwa neno lako Bwana. Sitakuwa nilivyo Bwana, sitakuwa nilivyo. Walionidharau wataniheshimu kwa neno lako. Walionishusha Bwana wataniheshimisha. Midomo yao itanibariki. Walitamka laana watatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Walisema nitashindwa, watatamka kwamba ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Nabadili kurasa za maisha yangu kwa nguvu ya damu yako. Rizebe zantaraba sakaramanda rabusika. Kesho yangu ni mpya kupitia neno lako. Zebe santaraba lima santarabu. Muongezee Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Oh, unaitika kama kuna kitu kinakuja au unaitika kama ndio hivi unataka kutoka? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu yuko mahali hapa? Haleluya. Kuna mtu yuko mahali hapa? Tupo. Tupo kupokea. Haleluya. Muongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mungu akubariki, naomba unaweza kukaa. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Ya, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakupa alafu ukawa unasema Mungu sasa inakuwaje? Amen.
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 Anaweza akakushushia vitu vizito. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi, hata usinong'oneze. Haleluya. Ni hekima hiyo. Ni hekima hiyo. Au na daftari. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akakupa kitu akakwambia mwanangu kuna 1 2 3 mpaka ukasema ha. Amen.
Amen.
Kuna mara ya kwanza Mungu alizungumza na mimi. Watu husema Mungu azungumzi kwa sauti ya kusikika. Mimi nilisikia sauti live. Amen.
Amen.
Ikanichanganya. Sio kunichanganya tu kwa sababu nilikuwa mshamba. Sijazoea kwanza sikuwahi kuona kama kitu kama hicho. Kwa hiyo kikanishtua sana. Amen.
Amen.
Kaenda kwa mchungaji wangu akanieleza, nikaona. Nikaenda kwa kakaangu akanieleza, nikaona. Nikaenda kwa mtumishi mwingine, nikawa naulizia ulizia ulizia. Mmoja wa mwisho akaniambia, umeulizia watu wangapi? Nikasema wengi tu. Akasema kosa. Siri za Bwana Mungu akikupa, usiwe mwepesi mwepesi kwanza kwenda kuziropoka. Hakupi siri nyingine. Hajakwambia kwamba kaongee, wewe unaenda kuongea. Ndio ilikuwa mara ya mwisho hiyo hiyo. Sikusikia tena ile sauti ya live. Haleluya. Sauti kabisa hivi, sauti mtu anaongea ila umuoni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo nikajifunza. So ninapopata message, ninapotaka kutoa ujumbe hasa kwa kanisa, inabidi iwe imepata kibali. Amen. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kibali hiki tena. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu Atupele Mwakilasa. Namshukuru Mungu kwa ajili yake sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kawaandaa watu kwa ajili ya kukufundisha ufike hatua moja kwa maumivu. Lakini Mungu anaweza kumwandaa mtu mwingine kwa ajili ya mema ili ufike hatua fulani. Sema yale ya maumivu hamna anayependa, ila ile ya mema hata mimi nayapenda sana. Amen. Kwa hiyo kwa upande wa Baba Askofu Mwakilasa, yeye amesimama kwenye upande wa mema. Amen.
Amina.
Makofi kwa baba yetu. Na ya mema tunayataja hadharani. Amen.
Amen.
Biblia inasema yaliyo mema hudhihirishwa hadharani ili kila mtu ayaone. Lakini mabaya hufichika, hufanyika katika siri. Amen. Lakini haya mema ndio maana
Mbona Yesu alisema asimwambie mtu yeyote?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapo kuna mtu anakuja, ndio maana baba kauliza swali. Mbona Yesu alisema kwamba msimwambie mtu yoyote? Amen.
Amen.
Lakini mwishoni akasema nitakayowaambia sirini pandeni juu ya dari myatangaze. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alisema ile sawa sawa na kitu kilichonikuta mimi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kitu changu siku announce, lakini nilianza kuwadodosa watu. Shetani akachukua ile message akaenda akaweka ndani ya mtu, na yule mtu akaja kunivamia. Amen.
Amen.
Kinachofanyika ni kwamba Yesu wakati anaanza huduma, mwanzo wa huduma ni sehemu muhimu sana ya kuwa makini, kuto kujitangaza, kwa sababu muda huo unakuwa bado hujajenga mihimili ya watu. Amen. Yesu alikuwa bado hajajenga mihimili mikubwa, taifa zima halijamjua, hajafika wapi, hajafika kote, hajafikisha injili. Kwa akakuta kama akianza kutangazwa mapema, vipingamizi vitaanza kuwa vingi mapema. Kwa akaepuka ile pale, akawa anawaambia wasimtangaze kwanza. Amen. Haleluya.
Amen.
Lakini mwishoni huko anawaambia nitakayowaambia sirini, pandeni darini mkayatangaze. Amen. Maana hakuna neno ambalo litasitirika, yote yatakuwa wazi. Amen. Kwa yaliyo mema tunayatangaza. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Lugano kule ndio ambaye alikuwa anasubiriwa hapa. Ndio maana message ilikuwa inagoma kuanza. Unajua kila message inakuwa na mtu maalum ameandaliwa. Natamani wewe, sijui wewe, sijui ni yule. Labda ni mama yangu pale amekaa, yani pamoja na kwamba amekaa, lakini amenyoosha. Mweke kidogo hivi. Usimzuie, anione vizuri. Maana aliegama kabisa hivi. Haleluya. Hii inanifurahisha sana kama wakati wa Yesu. Ukikuta kwenye neno kuna watu wengine wanakaa chini wanasikiliza, wengine wanalala wanasikiliza, ni nzuri. Mpaka Yesu anasema yapata siku tatu hapa watu tu wanaendelea kula neno, ila masuala ya chakula wamesahau. Amen.
Amen.
Neno linaweza ikawa tamu mpaka mkasahau. Amen.
Amen.
Kuna neema Mungu alinipa, nilikuwa nikifundisha neno mpaka masaa matatu, mpaka na anasema basi, alafu watu no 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 no, yani natoka kwenye ibada nakaa na watu wengine wanakaa wanashauri, tuna mpaka saa 6 saa 7 tuko na neno naongea usiku kutoka majira ya jioni. Amen.
Amen.
Watu wanataka tu wapokee, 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 wapokee. Hiyo ni neema. Natamani hiyo neema irudi, sijui bado ipo, sijui ndio. Haleluya. Hey, sijui kitu cha leo ni kitu gani? Uko tayari kukipokea? Uko tayari? Naona bado watu hawako tayari.
Tuko tayari. Niko tayari.
Baba na mjanja. Yaani anamaanisha hata kama nyinyi hamko tayari mkaenda nyumbani, yuko tayari abaki peke yake asikilize. Haleluya. Haleluya. Yuko tayari. Sijui wewe uko tayari?
Niko tayari.
Masuala ya wingi watu hawapendi. Simama wewe kama wewe, man. Nilitoa kazi kwamba somo unalojifunza liandike. Ukienda nyumbani kamuombe Roho Mtakatifu akufundishe zaidi ya pale ni ambapo umepasikia. Amen. Roho Mtakatifu tusimwekee nini? Mipaka. Amen. Nakwambia Roho Mtakatifu, kwa nini nazungumza hivi? Mwalimu, mtu anayesimama mbele yako ulimwengu wa roho anakuwa na kama funguo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alienda mbele ya nani? Mbele ya Yohana. Yesu asingeweza kufanya jambo lolote la kihuduma bila kupita kwa Yohana. Amen. Kwa sababu ndiye aliyemtangulia kihuduma.
Amen.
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 So inamaanisha mtu anaposimama ulimwengu wa roho kwenye nafasi yake anakuwa anashika funguo. Amen.
Amen.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Mnafunguliwa na nani? Kuna kanuni za kiroho ambazo yupo mtu ambaye anaweza kukufungulia. Amen. Na ndio maana kuna mambo tunasema, kwa mfano kwenye sadaka ya kinabii, Ukikutana na baba kuna vitu anaweza katamka vikafungua, kwa sababu vitu hivyo Mungu amevifunga mpaka utambue nafasi ya mchungaji wako au baba yako wa kiroho aliyepo mahali fulani.
Amen.
Amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe akitoka mbinguni hawezi akaja moja kwa moja kuligusia hili kanisa bila kuconcern mchungaji muhusika. Hawezi kujipendekeza kwako bila kuconcern kwake. Ndio maana Mungu anaongea na Yohana, lakini haendi kwenye kanisa wala kwa wazee wa kanisa. Anasema waandikie malaika wa kanisa lililoko Sardia, Efeso. Malaika mchungaji wa hilo kanisa ndio umwandikie huu waraka. Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Mungu ajikiuke kwenye kanuni. So kuna mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho amesimama. So mimi naweza kusema hapa, ninavyosema kwamba uende ukaandike. Alafu Roho Mtakatifu atakufundisha hata zaidi hapa. Maanake tayari hiyo ni funguo nimeifungua. Yaani utakapoenda kweli kukaa na kujifunza, Mungu atakufundisha zaidi ya hiki. Kwa sababu nimeshaifungua, si nimesimama hapa mbele. Ulimwengu wa roho nimesimama na kitu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nanyi mtakapofunga itakuwa imefungwa. Mtakapofungua itakuwa imefunguliwa. Kanuni za kimungu kwenye masuala ya neno la Mungu. Akiongea sentensi hii moja ni kuanzia Ufunuo hadi Mwanzo. Siku moja tutakapokuja kupata ubao, siku yoyote ambayo Mungu atanipa neema. Amen. Amen.
Amen.
Atakaponipa, hata wewe Mungu amekupa neema. Amen. Na nilikwambia ukipata nafasi unaitumia 100%, usiseme nitapunguza, kwa sababu hiyo inaenda kupewa max mbinguni.
Amen.
Amen. Lakini vitu vya kimungu vinaenda kwenye ubora wote. Neno la Mungu limehakikishwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutajifunza kidogo lugha ya Kiebrania. Amen.
Amen.
Alafu nitakuonyesha kwamba kwenye lugha ya Kiebrania, Biblia unaisoma kwa Kiswahili. Ukiligusa tu neno ambalo amezungumza Mungu, ni Biblia nzima linajitosheleza. Yaani zile herufi zilivyokaa, zile namba zilivyokaa, inajitosheleza kabisa. Ndio tunaona maajabu ya hii Biblia kwamba hata kipimo cha dunia hii dunia unaoikanyaga, wanasayansi wanapima wakisha calculate. Ndio maana tunasema wanasayansi muje kwetu tuwafundishe. Amen.
Amen.
Tuwaambie hii dunia iliumbwaje. Amen.
Amen.
Tuwaambie kwenye sayansi. Mimi Mungu alinipa neema ya kusoma kidogo, sikufika huko mbali. Amen.
Amen.
Pale nilipoishia, amen, nilikuwa nasoma kiufunuo, sikuwa nasoma kama wanafunzi wengine.
Amen.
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 Kiasi cha kwamba kuna siku nilizungumza kitu ambacho niliunganisha theory mbili. Nikaziunganisha theory mbili. Alafu hizo theory sio kwamba zimewahi kuandikwa sehemu, ila mimi niliziunganisha. Na nikasema hii ndio mimi baada ya kusoma nimepata hiki hapa. Nikakirepresent. Wanafunzi wakacheka, mwalimu akasema ngoja kwanza, unajua wewe kaongea kitu ambacho ni kipya.
Cha ndani sana.
Ni kipya kimejitokeza. Lakini sasa si tuko kwenye huku kwetu utajua nini? Amen.
Amina.
Niwaambie Mungu ametupa ufahamu mkubwa sana. Kuna kipindi tu nilikuwa nachora chora darasani, nilikuwa napima nini hatua mtu akiwa amekanyaga. Kuna vitu tu ulikuwa napima, nafanya mahesabu, nikavumbua formula moja. Formula ambayo nikagundua kwamba ina apply kwa kila mtu anapokanyaga mguu. Ni hesabu ila ni ufunuo. Sasa mimi nilikuwa nikisoma nikiwa darasani, nilikuwa sisome, walikuwa wananiambia digger. You dig more? Mwalimu ananiambia you dig more, maana mimi nilikuwa sielewi kama wenzangu. Kwa hiyo darasani mimi kuna wakati walikuwa wananicheka kwa sababu nilikuwa naonekana kama jamaa kama tunamwacha hivi. Kumbe mimi nazama, yani naenda rohoni. Amen.
Amina.
Naenda rohoni. Mimi nimeandika formula nyingi sana za kiroho kupitia elimu ya shuleni. Nilikuwa naandika formula mpaka ile nani kitabu changu kile wakaniibia. Nilikuwa naongea vitu vya ajabu sana, naandika naandika. Yaani nikishasoma sura fulani, topic fulani, nakuja na neno la Mungu nalipachika pale. Yaani ile formula nikishasoma napata neno la Mungu la kukamilishia. Amen. Kiasi cha kwamba nimegundua kila kitu kipo kwenye neno la Mungu.
Amen.
Sasa kwenye neno la Mungu hapa kwa mfano, masuala ya uzani wa dunia, kitovu cha dunia, masuala ya kipenyo cha dunia, Bwana Yesu atusaidie sana. Viko hapa. Maajabu ni kwamba Mungu anapotamka neno limejitosheleza. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani nimepigwa vita sana nisiendelee na masomo. Na nawahakikishia Ningepiga hatua mbili tatu huko mbele, ningekuwa kiumbe cha ajabu duniani. Kwanza hadi hapa ni kiumbe cha ajabu. Haleluya. Biblia inasema tukiwa katika Kristo Yesu tu viumbe vipya. Amen.
Amen.
Kipya hakijawahi kuwepo, ni kipya. Sio kitu cha kale ambacho tumekipaka rangi. Kipya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo nimefungua sasa, tulipeana kazi. Nenda nyumbani, andika somo tena, tafakari tena, liandike vizuri. Na ukipata fursa ya kufundisha, sio hilo, ila Mungu akikwambia fundisha somo fulani, kwa kuwa umeanza kulifanyia kazi na umeona matokeo, au Mungu anakufundisha umeona hiki ndio hili somo au hiki ndio hiki, ukipata fursa fundisha. Na ninajua utafundisha kwa ubora mkubwa kwa sababu nimeshatamka hivyo. Amen.
Amen.
Mwalimu mzuri huzaa walimu wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji mzuri anaandaa wachungaji wengine. Amen. Askofu mzuri anaandaa askofu wengine. Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Leo tunagusa msingi mzuri kwa sababu kanisa hili ni maalum, lina vigezo vingi sana vya utoaji. Lina vigezo vingi vya utoaji. Amen.
Amen.
Najua nyinyi mnaishi hapa lakini hamjui mnavyosikika huko kwa watu. Amen.
Amen.
Lakini mna sifa ya utoaji. Ni kanisa la utoaji. Amen. Kila kanisa linakuwa na sifa yake ulimwengu wa roho. Na si kila mtu atakuja atahubiri hili na mwingine atahubiri kwamba mna sifa fulani, mwingine atahubiri sifa fulani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So katika hilo niwapongeze. Kuwapongeza nyinyi ni kumpongeza Baba kwa sababu Baba ndivyo alivyowalea. Haleluya. Tena nimeipenda ile mtu unasimama hapa watu hawakai. Hey, kuna makanisa watu wanakaa haraka jamani mpaka unachoka. Yaani mmeambia tu karibu mhubiri watu hefu ketu. Mko vizuri, mko kimataifa. Hivi mnajielewa nyie? Hebu jipigieni makofi kidogo. Yaani akija mgeni hapa ametoka makanisa ya mjini kabisa yaliyochangamka. Akifika hapa anajua, hey, hili kanisa la mjini. Yaani watu kumbe wako wamechangamka kama mjini. Na sio mjini kwa maana ya mjini. Mjini kwenye ulimwengu wa roho. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Watu wanasubiria hilo neno. Mimi nitatamka tu neno alafu tutaenda nyumbani. Najua mnalifanyia sana kazi. Amen. Andika sema zaka. Haleluya.
Amen.
Zaka sisi tuko sosha kila siku. Tuko sosha kila siku. We andika zaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sadaka ya tatu.
Zaka. Hiyo ni sadaka ya tatu. Amen.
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 Zaka, amen.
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 Sijaona watu hata wakishangilia, sijui hawaipendagi hii sadaka. Kama unaipenda mpigie Bwana Yesu makofi. Omwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye hili somo la zaka natamani uandike sana kwa sababu baada ya mimi kufanya tafiti kama mwalimu mwenye huduma ya ualimu, amen, nilipewa somo na nikaanza kulifanyia kazi. Mungu anafanya hivi, anakuambia mwanangu, nataka nikufundishe kuhusu uaminifu. Amen.
Amen.
Akikwambia nataka kukufundisha kuhusu uaminifu, ni kazi yako sasa kuenda kupekua Biblia inasemaje kuhusu nini? Uaminifu. Kuhusu utoaji, kuhusu sijui nini, kuhusu chochote akikwambia Mungu anaweza kuambia. Sasa Mungu akikwambia uwaga atakagi afanye mwenyewe. Anataka ushirikiano kwa sababu anakufundisha mahusiano. Ushirikiano hujenga mahusiano. Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kama hakuna ushirikiano au hakuna mahusiano hayawi imara. Amen.
Amen.
Sasa anataka tujenge kwenye mahusiano. Kwa hiyo anataka kukushirikisha. Amen.
Amen.
Amen. Anasema sisi tu washirika wa tabia za uungu. Kupitia Kristo Yesu tunafanyika washirika wa tabia za nani? Za uungu. Kwa anataka ushirika ili tuimarishe mahusiano ambayo tunayo. Haleluya. Pokea uponyaji. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tumeandika zaka. Naweka msingi. Amen. Wa zaka. Zaka kwa kadri ambavyo mimi Mungu amenifundisha. Amen.
Amina.
Kwa kadri ambavyo Mungu na amenifundisha tu, sio nimfundishe mtu mmoja. Amen.
Amen.
Amenifundisha ili niwafundishe wengine. Biblia inasema hivi, yu wapi mtu mwaminifu ambaye Mungu atampa vitu?
Ndio.
Au Mungu atamkuta akiwalisha watu wa nyumbani mwake hata ajapo kwa uaminifu. Amen.
Amen.
So Mungu anatafuta mtu mwaminifu ili ampe vitu vya kimbingu, na huyo mtu ili awalishe watu wa nyumbani mwake hata ajapo, kwa sababu Musa alikuwa tu ni msimamizi wa nyumba, lakini Yesu ndiye Bwana wa hiyo nyumba. Lakini Bwana wa hiyo nyumba ajapo atamkuta mwaminifu yupi ambaye atakuwa akiwalisha watu kwa wakati. Yaani anasema kwa wakati. Yesu anaposema kwa wakati, manake sio kila neno unapaswa ulipokee kwa wakati fulani, lakini lipo neno ambalo Mungu anataka mtu mwaminifu ambaye ataliachilia kwenye msimu husika. Amen. Haleluya. Nataka nikuhakikishie huu ndio msimu wa zaka. Makofi kwa Bwana Yesu. Msimu wa zaka. Haleluya. Haleluya. Tumefanya, tumefundishwa, tunafahamu. Katika kile tunachokifahamu tunaongeza hatua nyingine. Amen. Na nakuomba baada ya hapo ukaandike, mtumishi wa Mungu. Amen. Mimi nimekuahidi nitaandika somo kwenye pamphlets. Amen. So nitalipangilia. Siku ya siku utaliona hilo pamphlet kwenye zile nondo zako ulizoweka kule, unaweza ukachukua na pamphlets. Amen. Siku tu unafundisha unaweza kutumia pamphlets au ukachapisha ukajifunza pale na wewe ukaenda kuchapisha pamphlets ukaandika. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nzuri, sio nzuri hiyo. Haleluya. Naandika masomo safi hivi. Kazi ya mwalimu kuandaa wengine kuwa walimu wakubwa kuliko. Biblia inasema hakuna mtu anayemzidi mwalimu. Amen. Lakini yampasa mtu kufanana na mwalimu wake. Amen. Lakini mimi nimekupa opportunity ya kwenda mbele kwa sababu yuko mwalimu mkuu, Roho Mtakatifu. Sasa mimi siwezi kuwa kima cha kukuzuia kufika mbali. Wewe unaweza kaenda mbali ya kiwango ambacho kipo. Amen.
Amen.
Zaka ni sadaka yenye tafsiri tatu. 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 Kwa maneno mengine, ukisikia neno zaka limebeba maana tatu. Amen. Ambazo tutaziangalia. Na nakuhakikishia utakachokisikia leo na kukifundisha na kukisikia na kukiandika, baadhi ya vitu ulivyosikia hapa. Ngoja nikufundisha kitu ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ulimwengu wa roho kuna kanuni moja. Mungu anakuwa vitu ameviweka kwenye siri. Amen. Lakini anasema sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu hizo siri. Amen. Kwa Mungu anatembea katika mfumo wa nini? Wa siri. Amen. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana tulijifunza kuhusu mbegu, kwa sababu mbegu imebeba siri. Huwezi jua, ni labda uwe umewahi kuona mti, lakini ile mbegu nikikuletea tu mbegu na wewe huna ufahamu kuhusu mbegu hiyo, huwezi jua kama huu ni mbuyu au ni mchicha au ni mharage. Inaweza kuwa na shape ya harage na rangi fulani kama ya harage, na ukapanda ukakuta ni mti mmoja mkubwa wa ajabu. Mungu anatembea kwenye nini? Kwenye siri. Sasa anachokifanyaga, anawajulisha watumishi wake. Amen.
Amen.
Na Mungu kwa kuwa ni mwaminifu, huweza akamjulisha mtu yoyote duniani akamfunulia kitu. Amen. Na niwaambie kwenye ufalme wa Mungu zipo siri ambazo mpaka tunaondoka duniani kuna wengine hawatazijua. Na kuna watu wana siri za Mungu ndani yao, Mungu amewazuia wasiseme hata watakapoondoka duniani. Amewajulisha wao kwa ajili ya wao wakija kuondoka duniani kule mbinguni wakakae kwenye nafasi za heshima. Niwaambie kitu, mbinguni kuna grade kulingana na viwango vya ufahamu wetu tulivyomjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na mbinguni usipokuwa na amani huwezi kaingia. Kama huna amani, mtumishi, leo nimekosa amani. Unakosaje amani?
Unakosaje amani? Au ukikosa amani wewe sio wa Kristo. Kwa sababu Biblia inasema amani ni wapayo. Maana yake kitendo cha wewe kuokoka kuna amani special iko ndani yako. Haitakagi na mazingira. Na ndio maana tunastahimili majaribu kwa sababu ndani yetu kuna amani ya Kristo.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
So mjue sana Mungu ili una amani. Maana yake siwezi kuingia mbinguni kama simjui ninakokwenda ni kwa nani. Baba gani usiyemjua lazima mjue. Haleluya. Ili uwe na amani ya kumsogelea. Amani.
Amen.
Unamsogelea mzee wa siku na humjui. Na umeambiwa utakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasema umeketishwa naye ulimwengu wa roho. Hujui. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo unahitaji neno la Mungu la kutosha tena nyakati za mwisho. Maana nyakati za mwisho Mungu anataka walimu ili kuweza kupambana na ulimwengu wa mabadiliko ya maarifa ya ulimwengu huu. Amen. Yanayoenda kudorolesha watu kutoka kwenye mfumo wa kumpenda Mungu na kupenda na kujipenda wenyewe. Haleluya. Haleluya. Sasa hapo ni nini kwa nataka kukuambia? Ni kwamba Mungu anaweza kumfunulia mtu yoyote. Amen. Amen. Na kwa kuwa huduma ya ualimu ina uhaba. Mtumishi mmoja alikuwa amekuja kule kufungisha ndoa. Sasa nikamfuata, nikamsalimia. Mimi sikufanya huduma yote pale, lakini kuna kitu alisema. Alisema kuhusu mimi, amen. Wakati tu ninapita tu nimepita hivi. Alikuwa anaendelea na huduma lakini akatamka neno. Ukumbi wote ukacheka, ukafurahi. Amen. Wengine Mungu ametupa tu neema ya kwamba ukiwa sehemu watu lazima wafurahi. Hakuna kununa. Sasa nilipita tu pale, kumbe ile asili ya kuwafanya watu wafurahi ilikuwa ndani yangu. Ikaconnect na pastor. Pastor akatamka neno, watu wakafurahi. Sasa baadaye ni mgeni, baada hapo nikaenda kumsalimia. Muona akaniuliza una huduma gani? Nikasema mimi ni mwalimu. Sema unafundisha shule au? Nikasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Akasema ni adimu sana kumkuta mtu kwenye kizazi chetu anakubali kuitwa mwalimu. Na akasema huduma hii ni ya wachache kwa sababu huduma hizi hazina nani sana. Amen. Lakini ni muhimu kwenye nyakati zetu. Basi nitakukaribisha Singida kijana wangu. Nikasema amina. Haleluya. Sasa ninachotaka kukusisitizia hapa kabla sijataja maana hizo tatu ni kwamba Mungu humfunulia mtu yoyo kadi apendavyo yeye. Huwezi ukamzuia Mungu yeye kunifunulia mimi na mimi nikakwambia wewe. Msingi wa kwenda kukuambia kwenye somo hili na hiki kitu Mungu alinifundisha muda mrefu, lakini wewe kanisa hili ndo la kwanza kusikia huo ujumbe. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo una ulazima wa kujifunza. Amen. Na kuna uwezekano sasa nilikuwa nakwambia sio kwamba Mungu hajawafunulia watu wengi, ila kuna uwezekano unachokisikia hapa kuhusu zaka ikawa mara yako ya kwanza kukisikia. Kuna uwezekano. Namba moja kuhusu zaka. Amen. Zaka ni sadaka yenye tafsiri tatu. Ya kwanza ina tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza, zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu. Zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu. Zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uchumi ya uaminifu. Zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu. Zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu. Namba moja hiyo. Zaka ni tafsiri ya kivitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu. Amen. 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 Naamini tukihamia kwenye hilo jengo kutakuwa na mambo ya kisasa sasa sana. Amen. Hizo point tunaziona tu kwenye screen mkubwa pale mbele. Hamna haja kwa wewe unaandika tu. Tafsiri ya kwanza ni imeisha.
Haleluya.
Amen.
Zaka, naomba mtu mmoja, naomba tusome. Tuseme zaka.
Zaka ni tafsiri ya vitendo ya uaminifu kiuchumi mbele za Mungu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Okay, hapo unaorodhesha namba 2. Namba 2. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu. Tunaweza tukasoma hiyo?
Amina.
Karibu tusome wote.
Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu.
Tena.
Zaka ni ishara ya nguvu ya agano la damu ya Yesu.
Amen, inapendeza sana. Amen. Namba 3. Namba 3. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu. Naomba wote tusome namba 3.
Zaka ni kanuni ya kimsingi ya kukua na kuongezeka kiuchumi kwa watoto wa Mungu.
Makofi, makofi kwenu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay. Hizo ni maana tatu. Amen. Hizo ni maana tatu za zaka. Sasa baada ya hapo andika ukweli usiopingika kuhusu zaka. Kwa herufi kubwa unaweza kaandika au ukapigia mstari. Ukweli usiopingika kuhusu zaka. Ukweli usiopingika kuhusu zaka. Ukweli usiopingika kuhusu zaka. Ukweli usiopingika kuhusu zaka. Tayari? Amen.
Amen.
Okay. Hapa tasoma namba 1 na kutoa maelekezo kidogo. Wakati tunapofanya huduma ya walimu, walimu tunatofautiana, lakini kanuni zinaweza zikawa zinafanana. Amen. Haleluya. Na mimi nafanya bidii kuwa mwalimu professional. Amen. Haleluya. Kuwa mwalimu mwenye viwango vya kimataifa. Naposema kimataifa ni ulimwengu wa roho. Haleluya. Tusikae ulimwengu kwamba labda kimataifa labda ni wapi, ah? Viwango vya kimataifa, ulimwengu wa roho. Hakuna mtu ambaye atamani kukua na kuongezeka. Amen. Kila mtu na wewe utamani kufanya bora kwa kadri ya kile Mungu alichokuwekea ndani yako. Amen. So mimi hapa kwa mfumo wa somo la leo ninataja point. Amen. Maana tatu sitatoa maana zake kwanza. Amen. Lakini mbele huko ndo utaelewa sasa. Maana ya kwanza nitaizungumzia na maana ya pili tutaizungumzia, tutairudia tena namba 1, 2, 3. Amen.
Amen.
Ili ikae vizuri kiasi cha kwamba mtu yoyote kwenye ulimwengu wa mwili asikusumbue.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 1, zaka, ukweli usiopingika kuhusu zaka. Zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Zaka ni sehemu tu. Neno tu kibibilia tu, yani tu ni sehemu tu. Manake mawazo yako na akili zako usione kama ni hey, jamani mimi. Ni sehemu tu tena ya mali halali zisizo zako. Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tunapotoa zaka au tunapotoa sadaka inaitwa fungu la kumi, ni sehemu tu ya mali halali. Halali ni halali lakini sio zako. Haleluya.
Amen.
Ni kitu halali, sio chafu. Ni sehemu ya vitu halali ambavyo sio vyako. Yaani hicho ulicho nacho, hicho kitu kinaitwa zaka. Ni sehemu halali ya vitu ambavyo hivyo vilivyo halali sio vyako. Hii ni sehemu yenyewe ni halali na vitu vilivyopo ni halali, lakini ni sehemu ya vitu halali visivyo vyako, ila ni sehemu imetengwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu Mungu akamwambia mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usiule, utakapokula utakufa. Amen.
Amen.
Ni sehemu halali tu ambayo Mungu ameitenga. So katika vingi Mungu anatenga. Mungu ana kanuni ya kutenga kitu special, anasema hiki ni changu. Lakini hivyo ulivyo navyo ni vyako. Yaani Mungu alimpa bustani yote, lakini bado alimwambia tu bustani kula, lakini tu kamoja haka nimekuwa ajili yangu. Usile. Akaenda amechelewa nini? Haleluya. Asekie jomo we. Ngilenga mase kama mwesa wote. Watu wamezama wanaifuatilia. Tuko hapo watumishi wa Bwana.
Amen.
Madam nani? Madam. Taja jina. Pungia malaika. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu anafurahi sana. Mungu amekupa kicheko. Aongeze kicheko chako kwenye kila kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Yes. Unajua vitu vikiwa vinatoka hapa ni wakati wa kupokea. Amen. Inaweza kawa zaka alafu kitu kingine kikafanyika hapo ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bustani nzima alipewa miti yote, dunia nzima. Mungu alimpa miti, sio tu bustani. Alimwambia atishe dunia nzima, vitu vyote, lakini mti mmoja tu akasema huu usiuguse, usiule, matunda ya mti usiule. Amen.
Amen.
Akasema we, unajua mtoto ukimwambia usifunue hii sufuria hii mboga hapo tumeweka, cheza kote ila usifunue hiyo mboga. Nikute hivyo hivyo. Ndio akili zake zote anawaza, sijui nifanyeje niifunue. Ndio tulivyoumbwa. Yaani mama yetu wa Eva ndo alimetufundisha hivyo. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watumishi.
Amen.
Zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Nimekupa mfano. Nimekupa kitabu cha Mwanzo. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17 tu. Kitabu cha Mwanzo 2:16 na 17. Msomaji karibu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Maneno ya Mungu anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi Wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Utakufa. Mungu ndo mara ya kwanza anatamka neno kufa. Amen. Niwaambie siri ni kwamba Mungu akitamka chochote kinaishi. Kwa maneno mengine Yesu aliwaambia maneno nayowaambia ni roho nayo ni uzima. Roho ndiyo tia uzima wala mwili haufai kitu. Maneno nayowaambia ni roho, spirit. Yaani anapoongea pale, anapoongea twende Kapernaum, ni spirit na ni spirit zinatoka. Amen. Na ndio maana nikawaambia siku moja Mungu akitupa neema tutagusia, tutawaelekeza tu vichache kwa sababu ile ni lugha ni rahisi. Kwamba herufi ya kwanza ni A, labda ni A, tunajua A B C D kwa lugha yetu, si ndio hivyo? Alafu nikakwambia A ni 1, B ni 2. Amen. Tutaangalia Biblia kwa kifupi. Utajua kwamba popote Yesu alipoongea hakutoa neno lolote kwa vile nalo kujisikia. Kile alichoongea ni wazo la Baba na ni Biblia nzima. Amen. Na ndio maana Yesu anaitwa neno. Maana yake hakuna chochote alichoongea Yesu kinachopingana na manabii na mitume. Yeye ndio utimilifu wa Biblia. Amen.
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 Kiebrania wanamuita ni Kigiriki anaitwa Logos. Amen.
Amen.
Haya. Tunaendelea. So aliposema utakufa, maana yake ndio kifo kiliumbika pale. Amen.
Amen.
Lakini kilianza kufanya kazi baada ya nani? Hawa kula. Amen. Walipokosa ndio kikaanza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linaumba, sisi tunajua wote. Amen. Sasa amesema kila matunda ya mti wa bustani mnaweza kala kila matunda, lakini hapa usi. Amen. Vyote ni vya Mungu amempa, lakini katika hivyo ametenga kilicho halali kwa ajili yake kwamba asiguse. Amen.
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 Amen. Haleluya. Sijui niseme. Zaka ndani yake inaamua kufa au kuishi. Amen. Katika hiyo zaka inaamua kufa au kuishi. Kwa zaka ikikaa sehemu ambayo sio sehemu husika, inakula vile vitu vingine vyote vinakufa. Watu tunasikia sana huo msemo, amen. Amen. Tunausikia huo? Tunausikia? Najua kama tusikii basi leo tusikie. Akaondolewa bustanini. Makerubi wakaja pale wakapalinda ili asiende akala mti wa uzima. Amen. Akaishi milele. Amen.
Amen.
Unafahamu Biblia inasema hivi, Mungu humpa mtu nguvu ya ukengeufu aendelee kupotea ili ampatie adhabu iliyo bora zaidi siku ya mwisho. Amen.
Amen.
So ile pale ni kwamba angekula angepata nguvu ya daima. Yaani mpaka leo Adamu angekuwepo. Yaani dunia ingekuwa ni eneo ambalo ni la ajabu. Amen. Hakuna kufa. Yaani ukizaliwa imeisha hiyo. Unaishi milele. Sasa Mungu akaona hapa, muondoe huyu. Ili neno alilosema mtakufa litimie kweli kweli. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo tulikuwa na kazia pointi inasema zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Amen.
Amen.
Neno sehemu ya kumi ya maana yake ni moja ya kumi. Amen. Ni hesabu ya kawaida. Si ndio hivyo watumishi wa Bwana? Si ndio hivyo? Lakini 10 ya 10 zile 9 zilizobaki ni mali ya nani? Ya Mungu. Haleluya. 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 Sema uiandike, naona umesema ya kwangu. Sema vinavyobaki baada ya fungu la 10, andika. Vinavyobaki baada ya fungu la 10 ni vya Bwana pia. Andika. Vinavyobaki baada ya kutoa sehemu ya 10 ni vya Bwana pia. Haleluya.
Kwenye mabano iwe kama sentensi kamili.
Mtumishi. Zaka ni ya Bwana na sehemu ya vinavyobaki baada ya kutoa zaka ni vya Bwana pia. Zaka ni ya Bwana na sehemu ya vinavyobaki Baada ya kutoa zaka ni vya Bwana pia. Kwa hiyo ukiwa na nguruwe zako 10 ukamtoa mmoja kama zaka, na wale waliobaki ni wa Bwana, muda wote akiwataka unapeleka. Haleluya. Hey. Mama punga mkono na kuona yuko makini. Yaani mtu ambaye haandiki huwa anasikiliza kwa umakini sana kuliko hata wanaoandika. Unajua hilo eh? Hivi mnafahamu? Yaani ule uwezo uwaga Mungu anawaongezea watu ambao wanasikiliza na hawaandiki. Amen. Nataka ndio maana nasema wewe unayeandika urudi nyumbani ukasome tena. Maana unaweza kawa kuna vitu umevimisi. Yaani mama nikienda hivi na mimi, nikienda hivi na mimi. Ah, shughuli chochote ni kuniangalia na kusikiliza. Wewe kalamu, uniangalie kalamu, unapoandika mara kalamu imekwama. Unaanza kuilaumu kalamu, umesahau message inapita huko. Haleluya. Sio mwache kuandika. Haleluya. Andikeni watumishi wa Bwana. So 1 ya 10 ni ya Bwana. 9 ya 10 nao baki ni ya Bwana. Amen. Ni ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema vyote vijaza mali na dhahabu na vyote, akajua kuna watu watasema sasa kiki hajakitaja, akasema na vyote ni mali ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kumbuka Mungu amesema ni mali. Ndio maana hapa nazungumzia swala la mali. Hiyo namba 1, ukweli usiopingika kuhusu zaka. Kwa hiyo uende uendako, uende juu ushuke chini. Amen. Gusa popote uendapo duniani kote, utarudi hapo kwenye hilo uliloliandika. Mtu asikubadilishe hapo. Unamwambia zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zangu. Mimi Mungu amenipa tu nizitunze. Amen. Sikiliza, maandiko anasemaje pale? Haleluya. Nizitunze. Ukiwa mwandishi mzuri utakuwa unafuatiana na mimi vizuri. Amen. Haleluya. Kuna mtu ana peni hapa ya ziada? Ipo. Jege na vitu vya ziada. Kuna kitu Mungu ananipa hapa, kwa hiyo sitaki kucheza mbali. Amen. Okay. Hebu tuangalie hapa kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 8. Tumetoka kuusoma eh?
Tumesoma 2:16.
Sasa hivi tusome 2:8. 2:8.
Mwanzo 2:8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Sema ni Mungu alipanda bustani.
Ni Mungu alipanda bustani.
Sio Adamu. Si tunaona hapo eh? Okay.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliye, yaani kama Mungu kama tungesema ni nyumba basi kajenga kamaliza kila kitu alafu kamleta tu kamweka mule ndani alafu anataka ampe maelekezo. Sasa enda mstari wa 15. Alipomweka ilikuwaje?
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni. Ailime na kuitunza.
Sema ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza.
Sasa hilo neno lima, naomba ukae mtumishi wa Bwana. Neno lima na tunza ni maneno ambayo kwenye lugha ya Kiebrania yana maana kubwa zaidi ya moja. Amen.
Amen.
Zaidi ya ndio sababu tunaposema kuhusu zaka tunamaanisha kwamba kwenye swala la kulima utatumia jitihada yako yoyote kufanya chochote kiwepo na kiendelee, ila jua katika chochote unachokifanya ni Mungu amekuweka hapo katika hicho ukifanye.
Moja.
Baada ya kukifanya ukumbuke kwamba kuna sehemu Mungu amesema usiguse kwenye hiyo hiyo bustani, na ni amekupa wewe na unatakiwa uilime, kwa sababu ndio neno la Mungu alisema. Kwanza alisema utakula kwa jasho. Kwanza atakapokuwa analima kule jasho alitoka. Yaani Mungu hiyo ya kula kwa jasho ilikuja baadaye, sio hivyo? Lakini je, wakati uko kule anapolima hiyo analima jasho litoka? Amen. Jasho la huku limekuja kwenye mfumo wa laana, lakini lipo la baraka. Amen. Kabla hajalaaniwa hana chochote, lakini haitakiwa alime. Amen.
Amen.